Swali lingine? Swali lingine kama lipo? Maswali hamna eh? La pili, karibu.
Kocha Morocco amtaja Mzize. Kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi, ambaye kwa sasa anakinoa kikosi cha AS FAR Rabat ya Morocco, amesema kwamba Clement Mzize anaamini anaweza kuwa mmoja wa washambuliaji hatari wa Kitanzania miaka michache ijayo. Nabi amesema kwamba Mzize atafika tu huko anapofikiria iwapo ataendelea kuaminiwa na kupewa nafasi na kocha wa sasa Miguel Gamondi kutokana na umri wake. Hayo yamejiri kufuatia msala alionao Clement Mzize, hususan baada ya kuondoka kwa mshambuliaji Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa anakipigia zake huko Pyramids FC nchini Misri. Mzize na wenzake waliopo kwa sasa akiwemo Joseph Gede wameonekana kuwa na wakati mgumu kuongoza safu ya ushambuliaji ya Yanga. Badala yake Yanga kwa sasa imebebwa na viungo wa ushambuliaji Stephane Aziz Ki mwenye mabao 13, Max Nzengeli mwenye mabao 9, Mudathir Yahya mwenye 8 na Pacome Zouzoua mwenye 7, ambapo hakuna mshambuliaji wa kati hata mmoja aliyepo kwenye vita ya kuwania kiatu cha ufungaji bora katika ligi. Nabi ambaye alimtambulisha kijana huyo katika soka la ushindani na kumpa nafasi licha ya kuwa na mshambuliaji hatari kwa wakati huyo Fiston Mayele aliyekuwa akitetema kila kukicha, amebainisha kwamba Mzize ni kijana mwenye kipaji kikubwa, hivyo anatakiwa kuendelea kujengwa. Nikinukuu alichokizungumza anasema hivi: hatukumpa presha kubwa, niliamini kuwa ni mchezaji mzuri ambaye anahitaji muda, hatua kwa hatua ili kupata kile kilicho bora kutoka kwake, na alikuwa msaada katika timu pale ambapo alikuwa akihitajika. Nilikuwa nikikaa naye mara kwa mara kumjenga. Kiukweli anatakiwa kuendelea kupewa nafasi ili kuwa bora zaidi, amesema Nasreddine Nabi. Mzize mwenye mabao 4 katika ligi na asisti 3 alifunga bao muhimu siku ya Jumatano usiku wakati Yanga ikiibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo wa hatua ya 16 bora ya kombe la shirikisho na kufikisha mabao 5 katika mashindano hayo akiwa kinara ufungaji. Miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakimwangusha Mzize licha ya kujua kukaa katika nafasi yake na kuwa na mikimbio mizuri ni namna ya kutumia nafasi hizo. Mfano mzuri ni katika michezo yote miwili ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika alipoteza nafasi mbili za wazi dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, huku akitizamana na kipa Ronwen Williams. Wakati akizungumzia hilo, Mzize amesema hivi na nukuu maneno yake: japo muda mwingine nimekuwa nikikosa nafasi kama mshambuliaji, nimekuwa nikiendelea kupambana kwa kufanyia kazi upungufu wangu kwa kutaka kuwa bora zaidi. Wakati nikiingia, kocha aliniambia nisipaniki, maana katika mchezo uliopita sikufanya vizuri, amesema Clement Mzize. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Spotika Online TV. Kwa taarifa zaidi za michezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na ili usipitwe na taarifa hizi, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kucomment. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika_mubashara.